Hivi ndivyo ambavyo mnyama Simba ameiteka Mbeya, ardhi ya kijani, Green City, na hali ndivyo ilivyo kama ambavyo unashuhudia. Hili ni mashabiki wa tawi, watatuambia wanatoka eneo gani, lakini nimeambiwa wanatokea Chunya huko hapa hapa katika mkoa huu wa Mbeya. Tusikilize namna ambavyo wamejiandaa leo hii kwenda kumshuhudia mnyama akipepetuana dhidi ya Gonga Nyundo jiji la Mbeya, Mbeya City, mambo jinsi yalivyo. Nimeambiwa huyu ndo mwenyekiti wa tawi, huyu ndo mwenyeji wangu hapa. Bwana vipi?
Fresh man.
Kama kawaida. Mambo mazuri.
Unyama mwingi, uhakika.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Elisha bin Mwanyingiri.
Bana nyie tawi la wapi na mmetokea wapi?
Tawi la Simba Sports Club Sangambi Gold.
Sangambi Gold.
Sangambi, Sangambi, Sangambi mzee.
Wazo wa dhahabu nyie.
Uhakika unyama mwingi unaona tawi letu ukiona.
Mnachimba dhahabu.
Uhakika zabu. Gold.
Hamjabeba.
Zabu watu zabu uone.
Hamjabeba. Ni mpira dhahabu.
Zabu, zabu ni biashara.
Mpira dhahabu, dhahabu ni biashara.
Zabu ni biashara.
Sasa mbona hamjatubebea hata dhahabu wanangu?
Naam?
Mbona hamjatubebea dhahabu?
Zabu zipo za kutosha mzee.
Kwa nini hamjaja nazo sasa?
Unajua sina unajua masuala mengi sana. Ukitaka zabu mwanangu mida mida unapatiwa zabu yako.
Anapata.
Baba, ya njano, ya njano, ya
Uhakika.
Yenyewe imepita kwenye moto
uhakika ya njano.
Uhakika.
kabisa.
Uhakika.
Bana, naam, mmejiandaje? Mnakwenda kukutana Mbeya City, maandalizi mazito, mnasemaje?
Sisi
Mzee wangu, mzee tupishane kidogo hapa. Kaa kwa hapa kidogo, kaa pembeni kidogo hapa. Sogea kwa hapa pembeni kidogo. Tuambie.
tumejiandaa vizuri sana. Wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba. Simba ni timu yetu. Simba ni timu ya wenye nchi, sio wananchi.
Nyie ndio wenye nchi, taifa lenu.
Wenye nchi wamiliki, wale wako chini yetu, taifa kubwa.
Wale mnawamiliki.
Wako chini yetu, ndio maana wenye nchi.
Mnawaambiaje Mbeya City mmekujaje hapa?
Mbeya City tunajua Mbeya City watoto wa nyumbani, lakini watusamee bure leo.
Atapiga mawili.
Watusamee bure.
Mawili.
Watusamee bure. Watusamee bure.
Yaani tulie basi kidogo jamani, kidogo kidogo kidogo. Leo tunapiga kidogo kidogo afu tunatulia ili tusikilizane kidogo, tunatulia. Kwa hiyo nyinyi mnasema watoto wa nyumbani lakini mtasema kwa nini mnawasaliti watoto wa nyumbani?
Hamna.
Wewe unafikiri Simba inaweza kupigana na nyani?
Nyumbani kwanza, lakini leo tunahitaji pointi tatu muhimu.
Nahitaji point tatu muhimu.
Tuende pale kileleni kwenye baridi baridi pale.
Msimamo.
Sababu ni show yetu.
Sema kileleni pale, nyie kileleni mnagusa hapo, Azam akija anapanda. Yanga akija anapanda, mnagusa tu.
Haina shida. Haina shida. Lakini sisi ndo wamiliki halali.
Ndio wamiliki halali.
Tumepiga hizi nne mfululizo. Wamechukua msimu mmoja wale kelele nyingi. Lakini msimu huu tunarudisha sasa. Kilichopotea kinarudi nyumbani.
Mnarudisha.
Kilichopotea kinarudi nyumbani.
Wenzenu ni kama mnauliza hivi watapotea lini? Kila wakija wa.
Sikia wale wazee tuko pesa tunawajua. Lakini wewe basha, hatuna shida nao.
Mashabiki wa Simba bana nyie.
Sisi kama tunashinda mechi zake. Tunajua pointi tatu zetu ziko kwao. Azam pointi yetu moja tunachukua pale tunamaliza kipindi. Uhakika mzee.
Mnanyosha.
Uhakika sio kama Singida wale.
Kabisa.
Singida si wa mchongo wale.
Ilikuwa mchongo ile, walipiga mchongo.
Na mchongo.
Mchongo.
Bwana.
Mchongo ule mchongo.
Hebu tuzungumze na mwamba hapa bwana, vipi?
Bwana safi kabisa kaka.
Swali. Unaitwa nani mwanangu? Tugeukie huku, tugeukie huku. Bwana, sogea kidogo mwanangu.
Jina langu ni alimaarufu kama Kaka wa Boxer.
Kaka?
Kaka wa Boxer ni kijana mdogo mwenye pesa ndefu. Usinione hivi kaka. Nimenenepa kwa sababu nina hela. Nimeenda Chunya mwezi wa 8, saa hizi nategemea kununua gari ya kutembelea.
Bwana unaenda kununua gari.
Nafikiri mechi ijayo nakuja na gari yangu.
Bwana kidogo ndugu yangu, kidogo kidogo tupulize lakini kidogo.
Naitwa Kaka wa Boxer kaka. Chunya maarufu kama Kaka wa Boxer, lakini jina langu Asadi Sambilani. Nimetoka Usangu sasa niko Chunya. Nina pesa.
Umetoka Usangu.
Nimetoka Usangu sasa niko Chunya.
Una pesa.
Nina boxer kaka. Chunya naitwa Kaka wa Boxer na nilitakiwa nije na boxer yangu ila imeshindikana kulingana na kwamba nimeona niungane na wenzangu ili tufike hapa kwa pamoja tulete amshamcha kama hizi.
Kaka wa boxer.
Si umeona mwenyewe kaka? Na moto tunao.
Mnaonekana mna moto.
Sisi ni Simba, hatupigani na ngedere. Sisi ni Simba. Sisi ni Simba. Kaka, sisi ni Simba. Sisi ni Simba. Kaka, sisi ni Simba, hatupigani na ngedere. Mbeya City ni ngedere, vimetumwa, vinaahidiwa pesa vije vituzuia sisi. Na ni ngedere. GSM kama anatangaza pesa, kaka wanalamba joktani.
Kwani wametangaziwa hela na nani wale?
Utaniambia tumekwambia kaka, wamepewa tu hela waje watuzuie sisi. Tunazuilika sisi.
Tu hela tu nani?
Twa GSM wanapewa.
Tu hela tu GSM.
Tu hela twa GSM waje watuzuie sisi kaka. Hawawezi kaka. Nakwambia tunapiga Waarabu huko miaka yote, tuje tuzuiliwe na Mbeya City. Tunamkungunta 3-1. Kama hujui kaka, nitafute baada ya mchezo.
3.
3-1.
3 moto. Bana vipi?
Baba, mimi
Tuambie, unaitwa nani?
mshabiki wa Simba damu damu.
Unaitwa nani?
Sikia hata timu ikifungwa nalia.
Unalia?
Nalia.
Unatoa chozi?
Mpaka nimeifuata Dar es Salaam mwezi wa 6 tarehe 7 kwa nacheza, nimeifuata. Kwa hiyo mimi nalia. Yaani Simba ikifungwa, baba naumia.
Una machozi ya karibu?
Kwa sababu Baba, na uchungu.
una uchungu?
Timu kufuata Dar es Salaam sio mchezo.
Sio mchezo.
Niliumia. Alafu Samia mechi akasema yeye anakuwa mgeni rasmi. Tunashangaa saa 11 mtu aje. Mwisho tunafika saa 1 anasema mechi imeahirishwa. We Samia nini?
Ile iliahirishwa.
Bali akasema Magufuli, ungekuwa hai ningekupigia Magufuli. Ningekupigia simu.
Tuambie sasa leo namna ambavyo mmejiandaa kwenda kwa
Sasa leo hao ni watoto wetu, watatusamee kwa leo kwa sababu ni mkoa wetu, watatusamee. Tuanze na baba, wanafuata mtoto. Tuanze na baba, ndio tutafuata mtoto. Kwa hiyo sasa hizi itakuwa tumshangilie baba. Baba amefika, mwenye nchi amefika. Umesikia? Amefika mwenye nchi. Alafu wa kimataifa. Sasa hapo kwa hiyo itabidi watatusamee.
Wakutana moto.
Watatusamee. Ila hawa mimi ninachoahidi nilivyoota kuna magoli mawili tunawapiga.
Mawili?
Mawili tu basi.
Ndoto hiyo, ndoto.
Baba mawili baba, utanibishia mimi. Mimi ndo mwenye Simba. Utanibishia mimi mwenye Simba. Mawili tu basi yametosha.
Bana, ngoja tuongee na mwamba hapa. Bana, vipi mzee wangu?
Poa.
Shwari?
Swali.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Mwanizua, natokea Majengo.
Bana, wewe unatokea Majengo, unakumbuka lakini kwamba msimu uliopita Mbeya City waliwanyosha hapa?
Ni mpira.
Ni mpira.
Ni mpira lakini hawa ni watoto wetu. Ngoja tuwashikishe adabu kidogo kidogo tu, tunawapa fundisho.
Mnawanyosha.
Tunawanyosha.
Mnawaambia kwamba sisi ni wakubwa.
Sisi ni wakubwa zenu. Mtulie.
Kwa hiyo leo nataka kuniambia kwamba Mbeya City anakufa ngapi?
Analala mbili.
Mbili tu.
Akijitahidi kidogo atarudisha moja.
Atarudisha moja. Kwa 2-1.
2-1.
Lakini hao wana moto wale wamejiandaa.
Sawa nafahamu, lakini kwa Guardiola mnene. Hawatoki.
Juma Mgunda?
Hawatoki. Hawatoki.
Bwana vipi?
Shwari.
Wewe ndo Guardiola, eti wewe ndo Juma Mgunda.
Yaani mimi ndio moja kwa moja.
Juma Mgunda.
Mimi ndio mwenyewe. Kama kawaida. Fresh.
Kama Mambo mazuri, unaitwa nani mwanangu?
Mishe. Kama naitwa Sheradi Kase. Sawiko toka Sangambi huko.
Sangambi.
Moja kwa moja.
Vipi unasemaje leo? Mwenzako leo ameshakuja hapa Mgunda.
Wanasema unapomuua nyani usimwangalie usoni. Leo nimekuja kumuua nyani. Sihitaji kumwangalia usoni, nahitaji kumwangalia kwenye makalio.
Utamuonea huruma.
Hamna, siwezi kumuonea huruma.
Ukimwangalia usoni utamuonea huruma.
Ukimwangalia usoni utamuonea huruma. Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Leo najua kabisa leo nina hizo mbili za kwangu naondoka nazo narudi Chunya.
Mbili.
Mbili.
Na una wasiwasi.
Napiga mtu mbili hapa. Hawa ni watoto wetu, si watoto wa nyumbani, watoto wetu, ila watusamee tu kwa leo. Uhakika.
Watoto wa nyumbani.
Moja kwa moja.
Bwana, kila laheri mwanangu. Ngoja niongee na mrembo hapa. Bana, Mambo.
Mrembo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Loe.
Umependeza?
Asante.
Tuambie mmekuja kujaje yani kutoka huko Sangambi mpaka mnafika hapa? We una hamu kiasi gani kwenda kushuhudia timu yako?
Ni ukereketwa tu.
Ukereketwa. Umejiandaa sasa kwenda ndani kushuhudia mechi?
Tumejiandaa vizuri, tunashinda kwa sababu mechi iliyopita tulipoteza. Tuna hakika
Mechi ya msimu uliopita hiyo. Kwa hiyo mna kisasi leo.
Tuna kisasi.
Unaenda kulipa kisasi? Hamna shida.
Hamna.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana?
Sako.
Pape Ousmane Sakho. Unaona picha yake bwana. Goli bora lile ambalo alifunga.
Hakika.
Namkubali sana eh. Kipi mechi gani ambayo alikufurahisha sana Sakho?
Mechi iliyopita tuliocheza na
Ile mloshinda 4 au ile mcheza na Namungo ile ashinda moja ile.
Ile La moto.
Shuti la mbali lile. Bana, kila la heri mwanangu.
Amina.
Tutakutana baada ya mechi. Bana vipi?
Safi.
Mbona kama Uko fresh.
Niko fresh.
Bana sogea kidogo mtoto.
Naitwa Elia Emmanuel Kijalo. Nimetoka Sangambi, tawi la Sangambi. Sisi kama Simba tumejipanga, tuko vizuri, tupo kwa ajili ya kumkabili Mbeya City. Tunajua Mbeya City ni mgumu, hizi mechi za nyuma amesuluhu sana. Lakini leo anakufa mbili uhakika. Yaani leo hapa hapa Sokoine dimbani kama kawaida. Tunajua anategemea mvua inyeshe ili tushindwe kupata matokeo. Kama kawaida leo jua mvua inyeshi. Wana Simba tupo. Simba, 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 Simba.
Hamna wasiwasi. Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi, tunajua Mbeya City ni wagumu, lakini leo tunachukua magoli mawili uhakika.
Bana, kila la heri wanangu.
Haina shida.
Shwari. Ngoja nimalize na mwamba hapa bana, vipi?
Bwana fresh kabisa.
Shwari.
Fresh Bwana, Manake hii manake nini?
Wewe umetupia zako black Hauna wasiwasi.
Huu ni msiba tayari. Kwa watoto Watoto.
Mnapata nyie? Mnaomboleza nyie?
Watoto msiba kwao ndio maana kavaa hizi nguo.
Msiba kwao.
Ehe. Kwanza pia mimi nataka niongee kiprofessional sasa.
Niambie mwanangu.
Iko hivi, Simba wanaifahamu Simba ni nani? Unapozungumzia Simba Tanzania, barani Afrika nafahamika. Kwa hiyo ile Simba mwaka jana sio Simba msimu huu. Sheria vizuri eh? Huyu Mbeya City mtoto anakufa hapa jijini Mbeya. Anakufa, nakwambia anakufa.
Sawa, punguza pressure.
Sasa sikia vizuri nikwambie kitu kimoja eh. Mtoto boko yule, mtoto boko. Naoza yule.
Akasala.
Boko mnamuita mtoto.
Nakwambiaje?
Yaani Boko mnamuita mtoto.
Kule ziwani kule, sikia vizuri.
Ana hasira huyu jamaa, ana hasira huyu.
Kule ziwani kule. Kule ziwani kule Boko.
Ana hasira huyu, anatamani
Hamna samaki. Ametoka sasa ziwani nenda nchi kavu. Akikuta maboga, mboga majani anakula. Kwa sasa leo Mbeya City leo.
Boko ana
Leo Mbeya City leo, Mbeya City aliwa.
Ananyoshwa leo.
Analiwa na Boko leo.
Boko amekuja ameingia mtaani kutana
Ala ala. Sasa nakwambiaje? Kaambia na wenzako ambao mnafanya kazi za habari. Leo Simba leo tutafanya balaa hapa Mbeya.
Leo balaa.
Balaa zito naambieni.
Basi.
Tatu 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 tatu.
Bana, nimeambia una pressure mwanangu. Sio ukalipuka hapa.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ni mchezaji huyu wa pale Chunya, yani anafahamika vibaya mno.
Ni mchezaji. Bana, namba ngapi unacheza?
Mwanangu mimi 9.
Yaani Ili jamaa.
Yaani mle mle. Ndio maana mimi niliongea. Mimi niliongea sasa kusema hivi. Ule mzungu. Ile nafasi ingepewa mimi.
Mayele akasome huyu jamaa huyu.
Sasa kwanza tu mwendo wa soka.
Frank Kasi.
Unamkubali sana Sako?
Vibaya mno.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana. Hii timu ya watu. Hii sio timu ya wananchi, hii timu ya wananchi.
Wananchi.
Ndio. Hatutegemei kubebwa wala nini.
Mmekuja vizuri lakini Sio mkana matokeo alafu mkajikuta mnaondoka na pressure.
vibaya mno. Hamna, Simba timu ya nyumbani. Naitwa Frank Sawiko, mtoto wa Sangambi, chifu
Simba si ndio wenyewe.
Chifu wa Sangambi Sawikwe.
Bana, tumalizie ngapi ndani?
Hapa 3-0.
3. Za nani na nani?
Hapo Boko moja, yule Mzambia Fili, Okula maji mzee wa spidi.
Mwanangu. Bana, hivyo ndivyo ambavyo wanamaliza mashabiki wa Simba kutokea Sangambi, wamesafiri mpaka hapa katika uwanja wa CCM Sokoine kwenda kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, salamu alaikum.
Mgunda.